Niwe lazi kama nitakuwa nimekutoa nje mchezo kwamba Konde Gang haipo, na miongoni mwa watu ambao walizungumza hivyo ni watu wa karibu sana na Konde Gang, namzungumzia aliyezaa na Ibra.
Konde Gang haipo.
Yaani kwamba Konde Gang haipo, yani imekufa. Yaani wasanii wa Konde Gang kila mmoja anajisimamia yeye mwenyewe.
Okay, poa. Konde Gang haipo, hiyo hicho kitu hakipo cha kwanza. Kwa sababu unawezaje kusema Konde Gang haipo? Hii ni nini hapa?
Konde Music Worldwide.
Konde Gang hiyo. Ina maana Konde Gang ipo. Yaani kama Harmonize yupo, Konde Gang yupo. Konde Gang ni kwamba Konde Gang ni Harmonize. Ukizungumzia Konde Gang haipo, ina maana Harmonize hayupo. Je, Harmonize hayupo? Harmonize yupo. So Konde Gang ipo.
Kwa tubaki kusema kwamba katika Konde Gang kwa sasa tu anabaki Harmonize kama Harmonize mwenyewe.
No, ana wasanii wengine ndo kama Ibra. Ndio maana alishaongea hata kwenye nyimbo yake kana kwamba tumebaki wawili. I mean Konde Boy mwenyewe na Ibra, yeah.
Okay, sawa. Siku hii ya leo ya Harmonize kwa upande wako unaizungumziaje?
Naizungumzia fresh sana kwa sababu ni show moja kubwa sana na nafikiri ndio show kubwa kwa sasa hivi kwa miaka karibia 8 imepita au 10, kwa sababu hakuna msanii ambaye kufanya show ya kiingilio cha 50,000 na kiingilio cha laki na watu wakajaa, na ukiacha hapo kiingilio cha milioni 10 tiketi kuisha ndani ya masaa 3 kwa hajawahi kutokea. Nafikiri ni show kubwa.
Ukiwa ndani ya Konde Gang, umeweza kununua tiketi au kuna zile free pass?
Hakuna free pass, yani kila mtu kanunua tiketi. Yeah, hakuna free pass.
Wewe umechukua tiketi ya bei gani?
Mimi nimechukua tiketi ya laki tu.
100,000.
Yeah, ndio uwezo wangu, laki tu.
Okay, sawa. Tumeweza kuambiwa kwamba kuna surprise nyingi ambazo zinaweza zikatokea. Moja kati ya surprise ambayo kwa upande wako unaifahamu, utuibie kidogo.
No, surprise haitakiwi niongee surprise. Japo kwa surprise zote nazijua, lakini sitaki kuongea surprise kwa sababu surprise ni surprise. Yeah. Ni sawa eti kana kwamba eti labda leo mimi natakiwa nikufanyie surprise, au nikwambie mapema. So you have to wait. So wewe
Kuna jambo bwana ambalo pia limeweza kuwasumbua wengi sana katika naweza nikasema kwenye vichwa vyao, hasa wale mafansi wa Konde Gang. Bado wako njia panda. Shemeji bado yupo au hatuna tena shemeji kwa upande wa Harmonize?
ujue mapenzi yani unapozungumzia mapenzi, yani hata kwa wewe tu, hata kwa wewe au kwa mtu mwingine, unapoona mama na baba wamegombana, ile hali wewe unaiona kana kwamba huyu yuko au wako separate au wako sawa. Kitendo cha wewe kumuona labda Kajala labda anafanya mazoezi akiwa peke yake na Harmonize akiwa peke yake, wale ni wasanii wakubwa, ni mastaa. So unakuwa unaelewa kabisa hawa watu hawako pamoja.
Kwamba ukweli ni kwamba Kajala na Harmonize wameachana, sio kiki kama wengine ambavyo wanazungumza.
No, labda wamepeana mapumziko tu. Au huwezi jua.
Inawezekana wamepeana mapumziko tu.
Labda wamepeana mapumziko bwana, tulia kwanza au hivyo, yeah.
Kuna kipi ambacho unatuficha katika hili jambo? Maana ulivyozungumza kwamba yawezekana wamepeana mapumziko, nataka kuna kakitu ambako pengine labda kapo, huenda hawajaachana hawa jamaa.
Yaani kuachana ni kwamba kama yalithibitisha wameachana basi wameachana, ila kama hajathibitisha ila hawajaachana. Lakini kwa kuwa kama Kajala amethibitisha waliachana basi wameachana. Yeah.
Sawa, kuna mengi pia ambayo yanazidi kuongelewa katika upande huo huo, kwa upande wetu wa Harmonize. Kuna baadhi ya watu wamelalamika sana kwamba Harmonize ameweka kiingilio ama tiketi za kuingilia ziko juu sana, inakuwaje? Na ukizingatia hali yenyewe ya uchumi kidogo imesheka.
Nini?
Yaani kwamba kiingilio ambacho Harmonize ameweza kukiweka, labda nikuulize swali moja. Tiketi ya bei poa ni tiketi ya kiasi gani?
50,000.
50,000.
Ngoma moja na kiingilio inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa 50,000, laki, milioni. Sasa ukiweza kuangalia haya leo kubwa tuseme wa nani, Oxygen si Oxygen alikuja hapa kiingilio ilikuwa 50,000. Na yeye na huyu nani mkubwa? Si mkubwa Harmonize. Nani ana hit nyingi? Harmonize anaweza kaimba saizi mpaka kesho kutwa. Na nyimbo, kila nyimbo akaimba peke yake peke yake mpaka kesho kutwa akaimba tu. Yaani asimami na nyimbo zote ni mpya. Alafu zote ni hit. Anakuja mtu ana hit moja na unalipa 50,000. Yaani hao waishindwa tena inabidi aweke hata 150,000. Kwa sababu anawaburisha kwa muda mrefu, ngoma nyingi. Ndio msanii ambaye anaongoza kwa hit sasa Tanzania. Hit nyingi. Hakuna msanii yoyote mwenye hit nyingi Tanzania hii. Sio tu hit za kama mpaka vibaya vibaya. Yaani hata ukihesabu kwa nyimbo moja moja hakuna msanii mwenye Tanzania hii.
Bwana Taita, mbona tunaona kama katika upande umezungumza hata tukihesabu nyimbo moja moja, kuna wasanii ambao wana nyimbo nyingi kuliko Harmonize.
Nimekuthibitishia hakuna, na kama yupo mtaje. Hakuna msanii.
Ukienda pale WCB namkuta Diamond Platnumz.
Mlete hata yeye Diamond tupige hesabu nyimbo moja moja, hakuna. Ukihesabu nyimbo moja moja hit kumfikia Harmonize hakuna.
Kwa hesabu za haraka haraka, Harmonize ana nyimbo ngapi mpaka sasa?
Zaidi ya 120.
120.
Zaidi ya 120.
Okay, sawa. Labda pia tuweze kuzungumza katika upande mwingine, issue nzima ya Harmonize na Burna Boy. Inasemekana kwamba Harmonize kuna kipindi alikuwa na request sana salamu kwenda kwa Burna Boy, lakini Burna Boy design kama alikuwa hatoi jibu lolote la kuonyesha kwamba anazipokea zile salamu kutoka kwa Harmonize. Hii kwa upande wenu nyie Konde Gang mnalizungumziaje?
Aujue Burna Boy na Harmonize ni washikaji. Ni washikaji ambao una chat DM. Isla kama mimi ninavyo chat labda na demu wangu. Naweza nikaa na chat naye kila siku, lakini nikimposti amuoni kama akicapture screenshot na kupost kwenye account yake. Sinaelewa iko hivyo. Kwa Harmonize na Burna Boy ni friends like a family. Kwamba ni watu ambao tayari wanafanya mambo mengi, wameshazoeana.
Lakini hatuoni ule ushikaji wa karibu kama ilivyokuwa before.
Burna Boy asha kumposti msanii gani wa hapa Tanzania zaidi ya Harmonize?
Lakini ni muda kidogo.
No, mwaka huu.
Mwaka huu alisha kumpost Harmonize.
Yes, Burna Boy alimposti Harmonize mwaka huu, sio muda, yani mwaka huu mimi nazungumzia. Yani huu mwaka hujaisha, nimekwambia mwaka huu.
Hebu nikumbushe mwezi wa ngapi ndugu yangu?
Ni mwezi ulioisha.
Mwezi ulioisha.
Yeah. Unajua mimi nakaa sana na kumbukumbu. Yaani maisha yangu mimi napenda sana kukaa na kumbukumbu. Alafu sipendi kumdanganya mtu. Mwaka huu Harmonize alimposti Burna Boy na Burna Boy akaja akamposti Harmonize. Yeah, ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo tutegemee uwepo wa Burna Boy kwa siku hii ya leo pia.
Harmonize mwenyewe tu anataka anachelewesha tu muda, anachelewesha muda ila ana mahiti kibao na bana. Yeye mwenyewe tu anachelewesha muda. Juzi kati Zanzibar aliongea kana kwamba anataka kuachia, lakini sijui yeye ndio mwenye kupanga, ila ana hit kali jamani, mpaka huruma. Ya, mpaka huruma jamani. Na ndio maana unaona wengine saizi wanaforce kuumwa.
Neno moja kwa
Wanaforce kuonekana wanaumwa, yani wao wamechanganyikiwa, yani hawaelewi wafanyaje. Wale wamechanganyikiwa.
nilikuwa nataka nikwambie pia hivyo kwamba neno moja kwa Diamond Platnumz ukiwa kama ni mwana Konde Gang, lakini neno moja kwa Diamond Platnumz, yupo mahututi kwa sasa hospitalini, lakini umeniwahi, lakini tupe neno moja.
Yeah, yuko mahututi kwa mambo mengi, anachanganywa na msanii Harmonize, anaona ni msanii ambaye anafanya mambo makubwa ambayo yeye hakutarajia. Kwa hiyo ile ni kuaffect kiakili. Unajua unapofanya kitu afu kategemea mwenzio atafeli, afu kakuta mwenzio anafaulu, inakuchanganya. Hata kama ni rafiki yako, ukiwa unaniombea mimi baya, afu kakuta anafaulu, inakuumiza akili. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Nasibu, kwa sababu yeye alitegemea kwamba mshikaji atafanya show haitajaza. Akashangaa mshikaji kauza tiketi ndani ya masaa kadhaa zikaisha, kitu ambacho hata yeye hajakifanya na hawezi kifanya. Akatangaza juzi tiketi zake na show anafanya mwaka mpya, lakini mpaka leo hamna show, hamna tiketi hata mtu mmoja aliyenunua. Maybe wagawane wenyewe nyumbani, waingie show wenyewe. Na ukiona msanii wangu anaposti TBT nyimbo hiyo haiji kuja kutokea. Yeye anaposti TBT saizi, hana ngoma hit kali kama Harmonize. Kwa naweza nikasema msanii wangu mimi ni mkubwa sana, sababu ni msanii ambaye anaongoza kwa hit. Kila siku ni hit after hit. Yaani msanii wangu mimi achuji. Kwa mimi na furaha kwanza kuwa Konde Gang. Si unaelewa? Ya, tutakuwa na ningekuwa Wasafi ningekuwa na mawazo sana ise. Sababu unamshabikia msanii atoi hit. Kila kitoa ngoma kakopi. Hakuna ngoma yake yeye kama yeye ambaye anatumia mind yake yeye kufanya ngoma ikawa kali. Ni mashabiki zake wana moyo.
Unaizungumziaje ile chitaki ya Diamond Platnumz?
Ni mashabiki zake wana moyo sana, wanamvumilia vitu vingi sana.
Umesikiza vizuri lakini.
Nimesikia si ni ngoma ya dogo wetu na nini inaitwa Hanstone ya. Nimesikia. Nimesikia na sio kwamba nimesikia kwenda kuitafuta, no, nimesikia tu juu juu kile kile kipande.
Kwa hiyo Taita, unataka kuniambia kwamba ugonjwa wa Diamond Platnumz umesababishwa na Harmonize?
Sio umesababishwa, ni yeye mwenyewe pressure. Sio umesababishwa. Sometimes wakasema inasababishwa kwa sababu ndio hivyo, mtu anafanya hit, wewe ufanye hit, kwa unachanganyikiwa, umetoa ngoma haijaenda, kwa unaona sasa hapa cha kufanya bora ni umwe sasa. Ili watu wafuatilie jambo langu la kumwa, na watu wafuatilie, ndio kama vile unavyoona watu wanajaa, watu wanaingia tu ndani hivyo.
Pia kulikuwa na issue nzima ya Anjella.
Na design kama watu wakasema kwamba Harmonize kutreat vizuri wasanii wake design kama anafeli hivi. That's why Anjella pia ameweza kusikika na maskendo kibao mara ya kutoa ujauzito na vitu kama hivyo hapo. Hii imekaa vipi kwa upande wako?
Maybe sijaelewa swali lako. Yaani sijaelewa swali lako yani. Yaani nimekaaje?
Issue nzima ya Anjella kuweza kutoka Konde Gang. Inasemekana kwamba Harmonize kutreat vizuri wasanii wake hana uwezo huo.
Kuna vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza kaongelea, lakini mimi sioni kama msanii umekaa naye zaidi ya miaka 3 hivi kweli hapo umsaidie kipi zaidi? Umemtoa sehemu ambayo ya kuwepo, umemleta sehemu ya duniani sasa. Yaani kama hata alivyoongea mwenyewe kana kwamba mimi nimekusaidia kutoa mavumbini, nimekuleta duniani. Okay fine. Unaweza ukapambana na wewe, dunia ndio hii. Kama unaona dunia ni rahisi, pambana sasa wewe uone inakuwaje. Yeah, ndio iko hivyo.
Basi tumalizie kwa neno moja lolote lile ndugu yangu. Lolote lile.
Lolote ile nataka kusema tu Harmonize ni msanii mkubwa na we got more hits. Yeah, more hit coming. Hivyo.
Shukrani sana ise. Poa. Yes. Poa.